Watu ambao walishageuza kanisa kuwa kichaka cha kufichia dhambi zao, wameligeuza kanisa kuwa pango la kufichia uchafu wao. Hicho kitu sio sahihi kabisa. Lazima tutambue kwamba macho ya Mungu yanaona kila mahali. Unaweza ukajificha dhambi zako kanisani kwa ajili ya kuwaogopa watu, kwa kuona kwamba watu wakikujua we ni mbaya utajiharibia CV yako. Lakini kiukweli, sikiliza, Mungu ahukumuye anakuona, na haina maana yoyote ile watu wasipokujua we ni mbaya kama Mungu anakujua, haina maana. Cha muhimu ni Mungu akuone. Mungu ameshakuona we ni mbaya, tubu hiyo dhambi, acha kujificha kanisani. Kuna watu mmejificha kwenye kwaya, mmejificha kwenye uongozi wa kanisa, mmejificha kwenye huduma, mmejificha, na wengine ndio viongozi kabisa wakuu wa makanisa. Sikiliza, tubu hiyo dhambi. Hata kama we ni mchungaji unalichunga kanisa na kuna uovu umeuficha umo kanisani, tubu hiyo dhambi. Mungu anakuona. Acha kuinajisi madhabahu ya Bwana. Tubu hiyo dhambi, acha huo uovu. Mungu anakuona. Usiligeuze kanisa kuwa sehemu ya kufichia dhambi zako. Haya na mengine mengi tunaendelea kujifunza kwenye semina yetu ya ujenzi wa kanisa, inaendelea mahali hapa hapa Jerusalem Family TV, kwenye magrupu yetu ya WhatsApp na Telegram. Kama hujajiunga nasi, jiunge nasi, fuatilia hii semina na maombi ya vita. Mungu anaendelea kutuhudumia.